Kwa sababu hiyo stage tumepita na mvua imepungua, hii soko tumeagana na contractor tuisukume mbio haraka haraka, ijae haraka, imalizike ili itumike na wakina mama wa hapa, vijana wa hapa, wazee wa hapa kufanya biashara. Asante sana. Niseme hivi ya kwamba hii masoko tunajenga sio tu mijengo. Hizi masoko ni vitega uchumi, kwa sababu watu wengi katika Kenya ni watu ambao ni wanabiashara ambao ni wanafanya biashara mashinani. Neguo kana teguo, sana sana hapa Central kwetu ithuĩ tũrĩ andũ a biashara nema neguo kana teguo, sisi ni watu ya mahasula ya biashara, wachuuzi, mama mboga, biashara ndogo ndogo, si ndio? Hiyo ndio kazi tunafanya sehemu hii. Na wakati wa campaign ndio tulisema wera ni wera, hakuna kazi mbaya, hakuna kazi mbaya, bora inakupatia riziki, unatafutia watoto wako. Kwa hivyo ndio unaona serikali imeamua katika taifa letu la Kenya kwa ujumla, serikali kuu inajenga masoko zaidi ya 400, na hapa Ndaragwa tuko na masoko kama 4 na kuna mengine karibu 15 tunajenga hii Nyandarua County peke yake. Nimwanyita, kwa sababu hii masoko ni mahali ambapo tutapatia heshima ama biashara ya heshima kwa wanabiashara wetu wadogo wadogo, wachuuzi, mama mboga, wanabiashara rejareja, wapate mahali pazuri pa kuuzia bidhaa zao, wawache kuuzia kule kwa huko kwa jua na mvua na vumbi, wawe na mahali safi. Hii soko mmeona iko na wanabiashara, mahali pa kuuzia bidhaa, iko na cold room, mahali pa kuweka ile stock itabaki. Wale wanauza fresh produce kama sukuma wiki ama nyanya, badala ya nyanya ioze kwa sababu haijanunuliwa, hiyo nyanya inawekwa kwa cold room. Mama anauza leo, kesho, kesho kutwa, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Hii market vile vile, hii market itakuwa na mahali pa kina mama wetu ambao wanafanya biashara na wako na watoto wadogo. Iko na mother's room, iko na mother's room. Hiyo mother's room, mama anakuja na mtoto, anawachia mwenye anatunza mtoto, anaenda kwa biashara yake. Sasa mtoto akisikia njaa, mama anaingia mother's room, anasort out mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Hii ndio itapatia akina mama wetu heshima na pia maisha yao yasitatizike ya kiuchumi ati kwa sababu wako na mtoto mdogo, kwa sababu mtoto ni baraka. Mtoto sio hasara, mtoto ni baraka. Neguo kana teguo? Mbona ni akina mama peke yao wanaangili? Mi naona wanaume mnaniangalia, kwani hao watoto wanatoka wapi? Si nyinyi wanaume, hiyo biashara ni yenu nyinyi wanaume. Si mtoto ni baraka? Si mtoto ni baraka? Kwa hivyo kuna mother's room ya watoto wadogo, kuna cold room ya kuhifadhi stock ya perishable products isioze, na vile vile tuko na ICT hub. Hapa tunaweka kompyuta zaidi ya 100 kwa sababu ya vijana wetu.